Nataka hayo maneno yaingie ndani ili uelewe. Sema kuvunja laana za siku ya kuzaliwa kwangu. Haleluya. Hiyo ndio ujumbe wetu wa leo. Wote hapa tulizaliwa, tulitofautiana masaa, tarehe, mwaka na wapi ulizaliwa. Sema amen. Ulizaliwa mazingira gani? Mara nyingi hujui. Wengi hapa hamjui ulizaliwa wapi, kichakani, hospitalini, barabarani, hujui. Sababu ni mara chache kuuliza mzazi ulinizalia wapi, porini mwa ng'ombe au ulinizalia hospitali. Wachache wanajua, wengine hatujui. Anayejua ni babako na mamako. Kuzaliwa ni siku ya muhimu sana, maana ndiyo siku ambayo wewe uliingia duniani. Ulitoka ulimwengu wa roho ukaja ulimwengu wa mwili. Hebu sema siku niliyoingia duniani. Naona wengine hamsemi maana mnakaa kiburi. Kale ka kiburi ka mjini. Sema siku niliyoingia duniani. Haleluya. Mlango uliokuingiza duniani ni tumbo la mama yako, ukaingia duniani ukazaliwa. Na kwa bahati mbaya ulizaliwa bila kujua lolote. Wewe ulizaliwa tu. Umekuja kujua mambo miaka 15 baadaye. Tukaanza kujielewa wewe ni nani, una jinsia gani, umekuwaje baada ya watu kukufundisha. Kwa hiyo wewe ulikuja kama chombo kitupu. Sasa ulipozaliwa, Biblia inazungumza habari hizo. Hebu angalia Yohana 9:1. Tutaenda kwa kasi kidogo ili tuweze kukava mafundisho ya leo na baadaye nikuombee. Yohana sura ya 9 na mstari wake wa kwanza. Hapo tunapata laana ya upofu ambayo watu hupewa siku ya kuzaliwa. Laana ya kwanza ni laana ya upofu. Kila mmoja sema laana ya upofu. Katika Yohana 9:1 inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake akamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu kajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Maana yake ule upofu aliupata siku ya kuzaliwa. Biblia inasema alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Biblia haisemi kipofu tangu tumboni mwa mama yake. Biblia inasema kipofu tangu kuzaliwa. Biblia inasema unapata mtu mwingine akienda shuleni hawezi kuyaona masomo. Mwalimu anafundisha we, yeye anaambulia zero. Upofu wa kutokuona elimu. Kuna upofu kwenye akili zako zinakuwa hazioni. Kuna macho ya akili na kuna macho ya moyo na kuna macho ya mwili. Macho aina hizo. Macho ya mwili, macho ya akili, macho ya moyoni, macho ya rohoni. Kama ule upofu niliopachikwa siku niliyozaliwa, ili nisije nikaona mema. Sema leo leo, huo upofu leo lazima unitoke. Sema kwa mara ya pili, kwa sauti kwa mara ya tatu. Sema roho ya upofu niliyopachikwa siku nilizaliwa, leo itakuwa ndio mwisho wako. Naomba mpigie Bwana makofi ya kiwango. Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Nisaidie kusema amen. Toa sauti, acha uvivu, sema amen. Upofu anazaliwa tu, ile ndo anatokezea duniani, wanaye kama tamaa chondoa, asije akaona hela. Kuna watu wana upofu, hawezi kuona mali. Amezaliwa nchi imejaa mali, nchi imejaa magari, lakini hataona gari lake.
Kimejaa warembo, lakini hataona mke wake. Kuna watu ni vipofu, hata akisogea mtu wa kumsaidia haoni huyu mtu anakuja kunisaidia. Ni kipofu asiyeona. Inua mikono juu, tamka maneno, sema roho ya upofu toka ndani yangu. Siku sema roho ya upofu uliyepofusha akili zangu, sioni mema, sioni kazi, sioni mwenza, sioni. Sema achia. Shusha mikono. Huu upofu ni laana inayowapata watu siku gani? Sema siku ya kuzaliwa kwake. Sema kwa sauti. Haleluya. Maana ile siku unazaliwa ndiyo siku ya msingi wa maisha yako. Wamama wengi hasa wale wadada, anazaa, akishazaa yeye naye anapotea, naye tena naye anaenda anapata mwingine. Huyu mwingine anataka kwa kuwa anaolewa na huyu atupe wale watoto, maana sio wa huyu mwanaume mpya. Laana itakufuata. Biblia inasema asiyetunza wa kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Nitazame twende. Chuma unoa chuma. Sasa tunanoana hapa. Come on. Kama wewe dada ulishazaa unataka kuolewa, mwambie anayekuoa nina watoto na nitaendelea kuwatunza. Tukubaliane. Kama huwezi kuniruhusu nitunze watoto wangu, basi na hii ndoa haina maana. That is all. Kuna watu katika maisha yenu hamumuonagi Mungu. Yaani hata umesema jamani Ijumaa tunamkesha, wewe huoni sababu. Wewe ni kipofu. Ni upofu utaona kwamba hapa nisipoweka Mungu sitaenda. Wewe unapeleka kichwa nitaenda, tutaenda. Sio lazima niombe. Unasikia kesho tangazo. Imegundulika ini lake limeharibika na hakuna namna. Alienda bila Mungu. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono, mtikise kidogo. Mwambie acha kwenda bila Mungu wewe. Mwambie huo upofu wa kutokumuona Mungu utakuua mapema wewe. Na ulipachikwa siku unazaliwa ndo walikuweka hiyo. Asije akakaa kanisani, asije akasali, asije akamtumikia Mungu. Ndio nao Wakristo wengi hapa hata sadaka yako ni ajabu ajabu. Ulipigwa siku unazaliwa. Walikutenga na Mungu siku unazaliwa. Nitakupa maandiko. The day you were born, the day you were born, before you recognize yourself, kabla hujajielewa walikuwahi. Lakini neema ya Mungu imekuja. Leo nakuchomoa hapo kwa jina la Yesu. Leo nakuchomoa hapo kwa jina la Yesu. Haya. Sikiliza, kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Yeremia 17 na ule mstari wake wa 5. Kuna andiko pale nataka ulisikilize vizuri kuhusu upofu. Inasema hivi: maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hataona yatakapotokea mema, hataona yatakapotokea mema. Hawezi kuona mema yakitokea. Huu ndio upofu watu wengi wanao. Hawezi kuona mema yanapotokea. Hawezi kuona miradi ya kumtoa, haoni. Hata ukimsogezea haoni. Ana upofu kwenye akili zake, ambao leo Mungu amenituma ning'oe upofu ndani ya akili yako kwa jina la Yesu. Uanze kuona ya leo kama Bwana ishivyo na roho yake ishivyo. Pokea macho ya kiroho, pokea macho ya akili yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anayepokea punge mkono aseme amen, amen, amen. Shika mkono jirani yako. Maana hata nikimwambia asikii, mtikise. Kwanza anasinzia kwenye ibada, sio ana alimuroga. Mtikise hivi. Mwambie pokea macho ya akili yako. Mwambie umekuwa mtu usiyeona hela. Mwambie huonagi hela wewe. Ukiona hela unaona buku. Mwambie kuanzia leo tunakupandisha kiwango, uwe na macho ya kuona pesa na uone pesa za maana maana. Muulize unapokea au haupokei. Siku moja Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Kabla Mungu hajakubariki anakuuliza unaona? Paulo katika kitabu cha Wakolosai pale nafikiri pale anawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu.
Mpate kuona ulivyo utajiri wake Kristo, mapana yake, kimo chake, muone. Kuna watu mnasali lakini humuoni Yesu. Ndio maana ukikuta mimi nimesafiri siku unasema Jumapili siji mpaka aje mzee. Maana wewe huoni Yesu, unaonaga mchungaji. Toka huko, tushahama huko. Muone Yesu. Wewe aliyekwambia mimi nitakaa kanisani daima nani? Mimi ni mtumishi wa Mungu, naweza tukiwa na malaika usiku naambiwa kimbia nenda huko wapi huko? Durban, Afrika Kusini ukafanya jambo na nakimbia. Aliyekwambia mimi ni mtumishi wako tu hapa nani? Wewe acha kuniona mimi, muone Yesu. Shika mkono jirani yako, mwambie kuanzia leo muone Yesu. Mtikize tikize hivi, mwambie una tabia kuona watu lakini hauonagi Mungu. Mwambie kuanzia leo muone Bwana Yesu. Mwambie huo upofu uliopachikwa tangu unazaliwa, mwambie kwa sauti, leo tunaung'oa. Sema leo tunaung'oa huo upofu wako. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Uwe na macho ya kuona. Biblia inasema hataona atakapotokea mema, hataona mema yametokea, lakini yeye haoni. Haoni. Halafu atakaa katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kuna watu hata kama uko mjini lakini kama huna watu ni kama unakaa peke yako. Hauna watu. Yesu alipoenda Bethesda alimkuta mtu mmoja ni mgonjwa. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akamwambia, mzee, tatizo langu sina mtu akunitia birikani maji ninapotibuliwa, sina mtu. Unaona wengi hausogei kimaisha. Problem ni hii, huna mtu. Huna mtu akukusogeza. Huna mtu akukupambania. Huna mtu akukupa mtaji. Huna mtu akukuamini. Hakuna mtu anayekuamini wewe. Unajua watu wanaaminiwa. Nimesema? Naomba uongee, hata kujifanya uongee. Nimesema? Wewe nani amekuamini? Ndio maana unaendelea kuwaka bwela, maana hujaaminiwa. Ili utajirike lazima uaminiwe. Uaminiwe na benki, uaminiwe na matajiri, na Mungu akuamini. Kuna watu Mungu hawaamini. Mungu hawezi kukuamini wewe akakupa hela, maana hakujui. Ukizipata utakuwa mweu. Ukizipata unahama nyumbani. Ndio maana Mungu hakuamini. Inatakiwa ujiaminishe kwa Mungu, Mungu akuamini. Inua mikono juu. Toa sauti, acha kujifanya uelewe. Sema, Baba, naomba uniamini. Maana usiponiamini wewe siwezi kutoka. Shusha mikono. Mungu pia huwa anawaamini watu. Kwa mfano mimi hapa ni mchungaji nahubiri. Mungu ameniamini. Hatukikataa, Mungu ameniamini. Ndio maana nikiongea watu wanaelewa, watu wanafuata. Mungu ameniamini. Mungu atakupa hela, amekuamini, halafu anakuaminisha kwa watu. Watu wanakuamini, halafu na Mungu anakuamini. Lakini sasa hivi wewe Mungu hakuamini, maana Mungu alikupima kidogo tu, akakupa laki, ukashindwa kutoa fungu la 10, ukawa umefeli mtihani. Shika mkono jirani yako, mwambie ulifeli mtihani kabisa. Mungu alikupima tu na 100,000 na ilitakiwa utoe 10,000 kama zaka, ukala yote. Mwambie hapo ndio ulifeli mtihani. Mungu hawezi kukuamini tena mpaka siku utakapolipa zaka sawa sawa. Shika mkono jirani yako, mwambie uwe makini sana. Kuna maeneo mengi Mungu amekuamini na Mungu anakufuatilia polepole kuangalia unatumiaje vitu alivyokuamini navyo. Mshike mkono mwambie zile hela ulizonazo, kale kamtaji kako na kale kamshahara ni Mungu amekuamini, na Mungu anaangalia kwa umakini namna unavyomtolea sadaka zako. Mwambie unapoacha kutoa unamfanya Mungu awe na mashaka na wewe, hata kuamini tena. Nisaidie kila mmoja useme amen. Mtu amekuja kwako amekopa shilingi 50,000, sio? Umempa 50. Bwana asifiwe. Halafu namwambia ndugu, nilikuwa na shida ya 5,000 unisaidie. Anaanza kukutukana. Pumbavu, shenzi, kichwa. Wewe umesikia mimi hela zangu za kuchezea? Na wewe jana ulimwazima ngapi? Mbona useme ngapi? Leo nataka 5,000 na kutukana. Utampa zingine akija tena? Simujibu, mbona mjifanya muongee? Utampa tena zingine? Nini kinazuia? Hakuonyesha ushirikiano.
Shika mkono jirani yako, mtikise, mwambie muonyeshe Mungu ushirikiano. Mungu amekuamini, amekupa watoto, amekupa hela, amekupa miaka ya kuishi. Mpe ushirikiano. Anapotaka chochote kwako, mpe. Kulizaliwa, hiyo ndiyo nguo ya kwanza ulivishwa. Inua mikono juu miwili yote na wacha kusinzia. Wale mnaosinzia nitakupa lift bure, maana nitakunyanyua na kiti. Sema, ewe laana ya mkosaji, wanaoniona wananiona mimi ni mkosaji, nikifanya jambo ninakosea, nikienda popote naonekana mkosaji. Inua sauti, sema hiyo laana naikataa, toka juu yangu wewe laana. Sema kwa nguvu, sauti haijanitoshelea. Sema kwa nguvu, sema laana ya kukosea, achia maisha yangu. Hiyo laana niliyopachikwa siku niliyozaliwa, sema leo napindua hayo mambo. Sema leo nayakataa hayo mambo. Sema nakataa kuwa mkosaji, nakataa kukosea kosea, nakataa kukosa na kukosea. Shusha mikono upande huu, sema nakataa kukosa na kukosea. Hamna nguvu, mko dhaifu. Inua mikono, inua, inua. Wewe dada hapo, wewe. Sema nakataa kukosa na kukosea. Shusha mikono. Kwenye mchezo wa bahati nasibu kuna watu wanapatia na wengine wanakosa. Sasa kuna watu maisha yako wewe ni mtu wa kukosa. Hapa kuna maneno mawili ndani. Kuna kukosea na kukosa. Kuna kukosea ni kwamba watu ulipokuwa shuleni ukifanya mahesabu haupati zote, unakosea. Mistake ni laana yako. Kukosa ni kwamba wewe katika mbio za kufuatilia jambo haulipati, unalikosa. Unakimbilia pesa unazikosa. Unachumbia msichana muoe unamkosa. Unatafuta nafasi ya kazi unaikosa. Yaani wewe una laana ya kukosa. Kwa jina la Yesu, hiyo laana naiondoa juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, hiyo laana naiondoa juu ya maisha yako. Anayesema amina kwa nguvu, hiyo laana mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Mikono mitupu. Unaenda kutafuta kazi mchana kutwa, umepambana na mtu amefanyia kazi, unakosa mshahara wako. Inua mikono kwa hasira, sema laana ya kukosa. Naona hutoi sauti, sema laana ya kukosa, ondoka ndani ya damu yangu mara moja. Wewe uliingia ndani yangu siku yangu ya kuzaliwa, leo leo kwa uwezo wa damu ya Yesu, ng'oka ndani ya damu yangu. Sema nimekataa kukosa. Kama ungekaa chini wakupe daftari na karatasi uandike mara ngapi umekosa. Natafuta sauti zenu, sema leo naiondoa hiyo laana. Laana kukosa na kukosea. Kila mara mimi nakosea, nakuwa mkosaji mbele ya watu, mkosaji mbele ya jamii, mkosaji mbele ya malaika wa Bwana. Sema leo napindua hayo mambo. Laana kukosa na kukosea, popote uliingilia utokee hapo hapo. Yeyote aliyekuingiza ndani yangu na kurudisha kwake kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, toka! Haleluya! Mbona uitikii? Damu ya Yesu ikubadilishie siku yako ya kuzaliwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikomboe siku yako ya kuzaliwa kwa jina la Yesu. Maneno mabaya uliyotamkiwa siku iliyozaliwa leo yapindule yote kwa jina la Yesu aliye hai. Napenda mtu mmoja anayepiga kelele akisema amina ya kupokea.